Na ndipo kadhia ya Falastini, kwa nini kwa muda mrefu ilikuwa haijulikani? Wasomi wakubwa wakubwa, iwe ni Europe, iwe ni Amerika, iwe ni Asia, iwe ni Afrika, majority ilikuwa hawajui kadhia ya Falastini. Ni mpaka hili wimbi la mwisho hivi vita vimeanza, ndio leo media, si media hizi media hati kwa kina BBC na Ujerumani pengine na Al Jazeera hati kwa zinaonyesha ukweli. Hapana, media watu kama watu leo waweza kuingia, iwe ni TikTok, iwe ni Facebook, utapata watu wenyewe ni wimbi kubwa linaozungumzia Falastini. Wajua, mara nyingine sisi tunachukulia ni kitu chepesi sana. Leo mfano umpate shekhe ametoa lecture moja mzuri, wewe unaipita tunaona, au ameweka message moja mzuri, wewe unaipita, lakini hujui athari mfano ya like au kushare. Maadui wanafanya na ndio wakaweza kuimiliki media. Leo ilikuwa wewe utamuuliza msomi kuhusu kadhia ya Falastini, akwambia mimi sijui. Leo alhamdulillah, baada ya media kufanya kazi ndio kadhia ya Falastini imekuja kujulikana. Kwa hiyo media ina nafasi kubwa sana. Mara nyingine sisi tunachukulia wepesi. Ndio Saidul Qaid, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, katika hutuba zake, hata kuna vitabu vimeandikwa, inazungumzia jihadu tabiyin. Hii ni jihadi moja kubwa sana, ni mapambano, kwa sababu ile marhala ya kwanza, ile hatua ya kwanza na stepu ya kwanza ya kuanza mapinduzi, hata ikifanikiwa na ikiwa na misingi mizuri, misingi imara, ikakosa wenye kubeba zile jumbe na zile meseji kuzifikisha kwa wengine, itakufa ile thaura. Na ndio utapata thaura nyingi, mapinduzi mingi yametokea baada ya kuondoka wale muasisi alikufa, ni kwa sababu hakukuwa na watu wenye kuubeba ule ujumbe kisawasawa. Ni lazima ujumbe ubebwe na ufikishwe kwa kizazi kinachokuja.